Mimi jina langu naitwa Nasoro Selemani Mwanja, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Kiangara. Swala la taarifa ya ukomo wa mwathirika kwenye swala la ndovu, kimfumo na maelekezo elekezi ambayo yanatoka kwa wataalamu wetu, wanasema unahitaji utoe taarifa ya ekari 5 tu. Yaani ina maana mimi nina zaidi ya ekari 10, lakini nimeathiriwa na ekari 10 juu ya ndovu hawa. Napewa maelekezo kwamba niandike ekari 5 tu. Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hekima kabisa kabisa, na ombi sisi wananchi tunaomba kama inawezekana ichukuliwe takwimu sahihi. Ukiondoa neno kulipwa, alau tu serikali ijue uathirika na uharibifu ambao unafanyika mazao kwa sisi wananchi, wawe na taarifa iliyo sahihi. Tulio wengi kutokana na hali ya hewa ya ukame uliopo mwaka huu, ukimalizia na hali ya hewa kutokana na ndovu ambao wameendelea kutuathiri, hivyo mwanga huyu unavyomwambia atozwe shilingi 3000 kwa niaba ya picha, tayari kidogo hapo panakuwa na shida, na kiasi ambacho haya nayezungumza asilimia 30, yani imetamkwa kuna watu 30 kwa kijiji cha Kiangara walioathiriwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wapo watu wengi tofauti na 30, lakini kitu ambacho wamekwama kuja kuripoti kwa kuwa kumebebwa gharama ya shilingi 3000. Kwa hiyo taarifa nyingi zilizo sahihi, maana yake watu wamekata tamaa, 3000 hawana, lakini miongoni mwa wahanga watu hao wapo.
Mshamu Mchopeke, kwa jina maarufu naitwa Bondi. Tatizo la maji kwetu limekuwa nyeti sana. Kwa hiyo ninachoomba azimio hili lililotoka kwamba mwezi wa 7 tunaanza kutumia maji haya yawe kweli. Mimea yetu imeliwa na ndovu na maji tupate alau kuoshea maiti hizo watazokufa na njaa kutokana na athari za ndovu waliotulia mende yetu.
Yali Mtuye ni mmoja ya wazee wa kijiji cha Kiangara. Moja, ombi kwa afisa wanyamapori, 3000 za picha walipe wao, watuhurumie. Ombi 3000 za picha kwa ajili ya wale waathirika wa tembo, walipe wao, watuhurumie, watufikirie, walipe wao. Naomba hicho kitu. Yaani wakulima wengi wameshindwa kwenda kuripoti kwa sababu ya shilingi 3000, si ndogo hizo lakini.
Mitaro kutoka eneo la tenki imekwisha kuchimbwa na bomba kiasi cha mita 900 zilishaunganishwa, bado kulaza. Na ujenzi wa tenki kama mnavyoona umefikia pale kama 50%, ule mnara wa mita 9 umekamilika. Jumla kwa sasa tunasubirishia bomba ambazo hizi bomba zinanunuliwa na RUWASA makao makuu. Mzigo umeanza kutoka katika wilaya zingine na hivi punde tunategemea kupata mzigo wa bomba kuja hapa. Pindi tu bomba zitakapokuja kwa maeneo yale ambayo mitaro imechimbwa zitalazwa tayari kwa kusogeza mbele kasi ya mradi. Ni matumaini yetu kwamba mradi utatekelezeka ndani ya muda uliopangwa mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 7 au mwishoni mwa mwezi wa 6 wananchi wataanza kunufaika na huduma.
Kama umeona kuna tatizo, toa taarifa haraka sana kwa mtendaji, sisi tutafika, tutawadhibiti kwa namna ambayo tunaifahamu. Sawa sawa. Ila wewe usichukue sheria mkononi, labda ukafikiri labda naweza nikafanya hivi, sijui nikaweka mtego, nikaweka sumu. Kwa tabia zile za tembo, usiku anakuwa yupo active sana, anaona kwa karibu, hata kwa mbali, anasikia. Kwa hivyo tuepuke kutembea usiku, lakini pia kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu ambao ziko katika uwezo wetu. Tuliwahi kuelimishwa hapa namna gani tunaweza tukatumia pilipili. Kuna baadhi ya watu kipande cha Mtawatawa wameweka zile fensi za pilipili, zimefanya kazi kwa kiasi fulani. Hakuna njia moja ya pekee ya kupambana na tembo, sawa?
Katika eneo lililohifadhiwa lazima ijazwe kikamilifu. Usipojaza itakuwa ni changamoto. Jambo jingine, jina la mnyamapori aliyesababisha hayo madhara. Nafikiri hapa ametajwa tembo. Tarehe ambayo uharibifu umetokea, ndugu zanguni, siku ile ambayo tembo amesababisha uharibifu, noti ile tarehe. Jambo jingine, ukubwa wa eneo la shamba lililoharibiwa. Kuna mtu hapa amesema tumeambiwa kama isizidi ekari 5. Sio kweli. Ekari 40, ameharibu ekari 20. Jaza. Hizo vinavyosababisha mtu apate kifuta jasho na kifuta machozi. Lakini pia ndugu zanguni, tumebaini pia ni kwamba ni bado kuna changamoto kubwa zinazofanyika hapa vijijini, kwamba majina haya hayafiki kama ambayo maelekezo yanataka. Limezungumzwa hapa jambo moja limenisikitisha sana, kwamba kupiga picha shilingi 3000.
Nazungumza kwa masikitiko makubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ukiwachukua hawa wote hao, ukiwapiga picha hapa kila mtu mmoja mmoja kwa simu hii ambayo mimi naamini viongozi wa kijiji, kata, nani wanao hii, ukienda kule mjini kule kusafisha ni shilingi 1000 moja. Kusafisha ni shilingi 1000 moja. Hivi kweli nyinyi serikali ya kijiji mnashindwa kweli kuratibu ili zoezi la wananchi wenu hawa? Yaani mtu amejeruhiwa na tembo, mtu ametiwa umaskini na tembo, alafu unamwambia bwana toa na shilingi 3000. Wewe huoni huruma ndugu yangu? Hilo jambo mimi naliona kwamba ni bado linaleta changamoto. Na mimi niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizo nani, na tunaweza pia tukamtaski mkurugenzi, hii hapa hii kamera yetu ya serikali hapa, ije hapa iwapige picha hawa, twende kule tukazisafishe tuwaletee hapa. Tutakuwa tumewasaidia sana wananchi wetu. Kazi ya serikali ndugu zanguni ni kutoa huduma kwa wananchi. Sisi tunajisikia vibaya sana tunapokuja hapa tunaongea na wananchi kila siku, kero ndo zile zile zinajirudia. Na ofisi ya mkuu wa wilaya ndio ofisi inayomwakilisha Mheshimiwa Rais.